Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislamu ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na mambo yanayohusiana na swala. Leo insha Allah, kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha arrafu min as-sajdatu thaniya, kutoka katika sijida ya pili. Baada ya Muislamu kumaliza sijida ya pili, sasa unatoka katika sijida ya pili unapanda juu. Ma'al farq baina ar-rak'ati al-ula wa ar-rak'ati ath-thaniya, na tofauti ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Je, kuna tofauti ndani ya swala kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili? Yale uliyoyafanya katika rakaa ya kwanza, je, ukifika kwenye rakaa ya pili utayafanya tena au inakuwaje? Ndugu zangu katika imani, ndiyo darsa ambalo tutakumbushana kwa siku ya leo, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu baada ya kumaliza sijida ya pili anainuka anakwenda kwenye rakaa nyingine. Kuna namna mbili za kuinuka. Ima utainuka kwa kutumia magoti, unajishika kwenye magoti yako ndio unapanda, au unaweza ukatumia mikono yako kuwekea chini, yani ikawa ndio balance. Ima kwa kufanya hivi vitanga viwili, au kwa kufanya al-ajn wanaita, unatumia ngumi. Ajun kama wale watu wenye kukanda, wale watu wa boksi. Kwa hiyo unakunja ngumi halafu unapanda. Hizi ni njia mbili ambazo zimepokelewa katika athari, ndugu zangu katika iman. Wakati Unatoka chini kwenye sijida ya pili unapanda juu, yatakiwa upande kwa kutoa takbira. Unatoa takbira ila rakaati thania, kuelekea katika rakaa ya pili. Katika hadithi ya Wail radhiyallahu anhu anasema ya kwamba wa idha nahadha rafa yadaihi qabla rukubataihi, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile al-Imamu Nasai katika sunani yake, na vile vile al-Imamu At-Tirmidhi katika sunani yake, kwamba Wail amepokea kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba wa idha nahadha, na anapomaliza kutoka katika sijida ya pili kwa ajili ya kupanda juu kwenye rakaa nyingine, rafa yadaihi qabla rukubataihi, basi ananyanyua mikono yake, yani anategemea mikono yake kabla ya magoti yake. Kwa maana mikono ile anaiweka chini, alafu ndio anatumia kupandia. Vile vile Muislamu baada ya kumaliza sijida ya pili na kabla ya kupanda katika rakaa ya pili, kuna kitu anaita jalsatul istiraha, yani kikao cha mapumziko mafupi. Baada ya kumaliza sijida ya pili, Allahu Akbar, unakuja ile sehemu ya kikao baina ya tahiyatu mbili, unapumzika kidogo kama sekunde kadhaa, halafu ndio unapanda juu. Ima mikono unaiweka chini ndio unatumia kupandia, au unajishika kwenye magoti unapanda juu. Jambo ambalo litalokuwa ni lepesi kwa yule mwenye kuswali, basi atalitumia. Njia zote ni sahihi, ndugu zangu katika imani. Wanasema wanachuoni ya kwamba, ndugu zangu katika imani, yusalli arrakata thania kalula tamaman. Muislam rakaa ya pili inatakiwa aiswali kama alivyoswali rakaa ya kwanza, kwa maana anasoma alhamdu, anasoma sura nyingine, anakwenda kwenye rukuu, anainuka kutoka katika rukuu, anakwenda sijida ya kwanza, anatoka sijida ya kwanza, anakwenda sijida ya pili. Yani rakaa ya kwanza namna ulivyofanya ndivyo inavyotakiwa ufanye katika rakaa ya pili. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule sahaba ambaye ni musiu sala kuhusiana na namna ya mambo ya swala. Musiu sala alikuwa anakosea ndani ya sala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya kwamba thumma faal dhalika fi salatika kulliha, kisha uwe unafanya hivyo katika sala yako yote. Kwa maana yale uliyoyafanya katika raka ya kwanza ndiyo utakayoyafanya katika raka ya pili. Wanachuoni rahimahullah, baada ya kuiangalia sala namna ilivyo, wakakuta ya kwamba raka ya kwanza na raka ya pili kuna tofauti kwenye mambo matano. Yaani mambo matano ni tofauti. Haya mambo matano haya yalikuwepo katika rakaa ya kwanza, usiyafanye katika rakaa ya pili. Jambo gani? Jambo la kwanza, takbiratul ihram.
Fala yukabbiru takbirata al-ihram liannaha lidukhuli fi salah. Hili ni jambo la kwanza. Mwenye kuswali akifika kwenye rakaa ya pili asitoi tena takbiratul ihram, kwa sababu ile takbiratul ihram, yani takbira ni takbira ya ufunguzi wa swala, yani mtu ndio anaingia kwenye sala. Sasa wewe mwenye kuswali upo ndani ya swala, kwa hiyo takbiratul ihram hailetwi. Yani wewe unatosheka na ile takbira ya kutoka kwenye sijida ya pili unapanda Allahu Akbar. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu katika iman. Jambo la pili ambalo ni tofauti kati ya raka ya kwanza na raka ya pili ni kwamba asukut, fala yaskutu fi rak'ati thaniya, katika raka ya pili hakuna kunyamaza, tofauti na raka ya kwanza. Raka ya kwanza mtu alinyamaza wakati amefunga sala Allahu Akbar, kabla ya kuanza kusoma alhamdu alianza kunyamaza kidogo. Basi katika hii raka ya pili hakuna kunyamaza. Ukitoka katika sijida ya pili umepanda Allahu Akbar, ukishafika juu tu unaanza kusoma alhamdu. Katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha nahada lirrak'ati thaniya istaftaha alqiraa bilhamdulillahi rabbil alamin walam yaskut. Aba Huraira radhiyallahu anhu arda anasema ya kwamba alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anapopanda kutoka katika sijida ya pili kuelekea kwenye rakaa ya pili, akifika juu tu anaanza kufungua kisomo kwa alhamdulillahi rabbil alamin na wala hanyamazi. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, namna alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kutoka katika raka katika sijida ya pili, anapopanda juu anaanza na alhamdulillah. Alikuwa haanzi na kusema bismillahir rahmanir rahim. Hii bismillahir rahmanir rahim anaitaja siri, kimya kimya, alikuwa haidhihirishi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na unakuta baadhi ya misikiti panatokea ugomvi kwa wale ambao hawadhihirishi bismillahir rahmanir rahim, wanatuhumiwa, wanatukanwa kwamba angalia hawa wanatuletea dini mpya, hawasomi bismillahi na bismillahi ipo ndani ya Qur'ani. Hawa ndio mashekhe zetu walituambia kwamba watu watatuletea dini mpya, ndio hawa. Hapana ndugu zangu katika imani, sio dini mpya. Kuto kusoma bismillahir rahmanir rahim kwa sauti ndiyo mwenendo sahihi aliyokuwa nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule ambaye hasomi bismillahir rahmanir rahim kwa sauti, kwa maana haidhihirishi, huyu hajakosea, yuko sahihi ndugu zangu katika imani, na wala usiwe na tabu yoyote, wala hajaleta mambo mapya. Hayo wanayoyafanya yamo ndani ya vitabu ndugu zangu katika imani. Angalia katika sahihi al-Imamu Muslim utakuta mambo haya. Vile vile Waislamu, tofauti ya tatu ya baina ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ndani ya swala? Wanasema wanachuoni ya kwamba al-istiftah fala yastaftih fi rak'ati thaniya. Muislamu mwenye kuswali akifika kwenye rakaa ya pili asileti dua ya ufunguzi wa swala katika rakaa ya pili, katika rakaa ya tatu, katika rakaa ya mwisho ya nne, ikiwa ni sala ya rakaa nne au ikiwa ni sala ya rakaa tatu kama magharibi, au katika rakaa ya pili ikiwa ni sala ya Ijumaa au ni sala ya alfajiri, asileti dua ya ufunguzi wa swala, kwa sababu yeye sio kwamba ameingia ndani ya sala, hapana, yeye yumo ndani ya swala. Kwa hiyo ile dua ya ufunguzi wa swala aliyoileta kwenye rakaa ya kwanza inatosheleza. Na wala Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa haleti nini dua ya ufunguzi wa swala kwenye rakaa ya pili. Katika hadithi ya Aba Huraira radhiyallahu anhu arda, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, anasema Aba Huraira ya kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha nahadha lirrak'ati thaniya istaftaha alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. Alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anapopanda kutoka katika sijida ya pili kuelekea kwenye rakaa ya pili, anaanza kufungua swala yake kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na wala haleti dua ya ufunguzi wa swala mara nyingine. Hivi ndivyo alivyopokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Hii ni tofauti ya tatu kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Tofauti ya nne, ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni ya kwamba la yutawiluha kalula bal takunu aksara min alula fi kulli salatin. Rakaa ya pili asirefushi kama rakaa ya kwanza, kwa maana ule urefu wa rakaa ya kwanza namna ulivyokuwa, basi rakaa ya pili isifikii ile rakaa ya kwanza. Na haya ndiyo nakuta makosa yanayofanywa na baadhi ya maimamu. Unakuta imamu kwenye rakaa ya kwanza anasoma walfajri, mfano walfajri walayalin ashri washafi walwatri. Walfajri takriba ina aya 30. Surat Alfajri ina aya 30. Imam kwenye rakaa ya kwanza anasoma walfajri, halafu kwenye rakaa ya pili anasoma amma yatasaaluna, na amma ina aya 40. Sasa utakuta rakaa ya pili ni ndefu kuliko rakaa ya kwanza, na ni kinyume na muongozo sahihi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, alikuwa kwenye rakaa ya kwanza anasoma sura ndefu, kwenye rakaa ya pili anasoma sura ambayo urefu wake haufikii ile sura aliyoisoma katika rakaa ya kwanza. Ikiwa mfano sura aliyoisoma katika rakaa ya kwanza ina aya 20, basi sura atakayoisoma katika rakaa ya pili labda itakuwa na aya 15, ili mradi papatikane tofauti baina ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Kwa hiyo tofauti ya nne kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ni ule urefu. Rakaa ya pili inatakiwa iwe fupi, isiifikii rakaa ya kwanza. Jambo la tano, ndugu zangu katika imani, ndani ya swala kuhusiana na tofauti kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili, kwamba la yujaddidu niyya. Mtu anapotoka katika rakaa ya kwanza anapanda juu kwenye rakaa ya pili, hakuna kufanya tajdidi ya nia, yani kuweka nia tena upya, hamna. Nia uliyokuwa nayo ya mwanzo ya kuswali ikiwa ni sala ya dhuhuri, hiyo hiyo nia inatosha, inatosha bila kuweka nia nyingine. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo mafundisho na tofauti kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya tano, kati ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili ndani ya swala, tofauti tano. Vile vile kuna baadhi ya mambo ambayo ni wanaita ni fariyat, yani ni mambo ambayo ni ya chini chini, ya kwenye matawi matawi. Mfano, katika kila rakaa wakati atapoanza kusoma alhamdu, aanze na audhu billahi minashaitani rajim au aanze na alhamdu moja kwa moja. Haya ni katika mambo ambayo pametokea tofauti kati ya wanachuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, kwamba kuna kundi la wanachuoni wanasema ya kwamba ukifika kwenye rakaa ya pili, kabla ya kuanza kusoma utasema audhu billahi minashaitani rajim siri, kimya, alafu ndio utaanza kusoma alhamdu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ya kwamba fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minashaitani rajim, kama ilivyokuja katika surati An-Nahli kwenye aya ya 98, kwamba utapotaka kuanza kusoma Qur'ani anza kusema audhu billahi minashaitani rajim. Kundi la pili wakasema hapana, ile audhu billahi ya kwanza inatosha. Kwa hiyo Muislamu anakuwa huru, imma ukitaka unasema audhu billahi minashaitani rajim kwenye rakaa ya pili kama ilivyosema kwenye rakaa ya kwanza, au unatosheka tu na bismillahi kuitaja siri na kuanza kusoma alhamdu kama kawaida. Na ukisoma audhu billahi inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu unaanza kusoma Qur'ani. Na kusema bismillahi vile vile inatajwa siri kama tulivyotangulia. Ndugu zangu katika imani, hizi ndio namna tano au tofauti tano kati ya raka ya kwanza na raka ya pili ndani ya swala. Huu ulikuwa ni ukumbusho ndugu zangu katika imani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuswali swala aliyoiswali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee madhambi yetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa tunayokosea ndani ya swala, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutaendelea tena na kukumbushana katika vipindi vinavyokuja mada mbalimbali kuhusiana na mambo ya sala. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun Wasalamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دار.